Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, shukurani zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatue shida zetu mbalimbali zinazofungamana na afya na zile zinazofungamana na mambo mengine ya kidunia. Na leo ni siku ya Jumamosi, huwa inafanyika dua inayokwenda kwa anwani duau ibtali sihri, dua kwa lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abatilishe uchawi. Ikiwa mtu karogwa maradhi, basi Allah amuondoshee maradhi hayo. Ikiwa kuna uchawi ambao umemsibu katika milango yake ya mali, lengo ni kumwomba Allah amuondoshee uchawi huo, au katika biashara zake, au katika ndoa, au katika kazi. Na hii ni kwa kuzingatia wachawi hawawezi kufaulu katika kufanya uchawi wao isipokuwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaweza akatoa go ahead uchawi ukakusibu kama ni mtihani kwako. Atazame utafanya subira au utakufuru au utachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na maamuzi yaliyokuwa sahihi ni kutumia njia zilizokuwa sahihi. Moja ya njia tunazotakiwa tuzitumie ni kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia hizi dua ambazo ni munasaba kwa ajili ya ibtalu sihri. Ndugu zangu, zipo njia ambazo wachawi huwa wanazitumia pindi wanapotaka kuwaroga binadamu. Zipo njia, na ni vizuri kila mmoja kuzifahamu njia hizi, kwa sababu unapolifahamu tatizo ni nusu ya kulitatua. Tatizo kama halifahamiki, kadhalika utatuzi wake unakuwa ni mgumu sana. Sasa leo tutazame kaifa yuhadhiru sahiru jinniya, jini anapotaka kumroga mtu huwa ana kawaida ya kutumia kitu kinachoitwa khadimu sihri. Khadimu sihri ni yule jini wa kichawi anayetumwa na mchawi kuingiza uchawi katika mwili wako na kuutumikisha. Sasa huyu anaitwa khadimu sihri, ni jini mwenye kutumikia uchawi. Sasa leo tunatazama kaifa yuhadhiru sahiru jinniya, hivi mchawi anapotaka kumroga mtu anamuitaje huyo jini mwenye kutumikisha uchawi? Wataalamu wanasema hunaka turuqun kathiratun wa mutanawia, pana njia nyingi, tena njia zenyewe tofauti tofauti, aina kwa aina, wanazozitumia wachawi pindi wanapotaka kukurogeni. Wa kulluha tahtawi ala shirkin, na njia zote hizo zimebeba ushirikina au kufrin sarihin, au zimebeba ukafiri wa wazi wazi. Hakuna njia hata moja anayoitumia mchawi isibebe ushirikina, isibebe ukafiri.
Kwa sababu kwanza uchawi wenyewe ni ukafiri. Kwa njia atakazozitumia za kumleta yule shaitani ambaye ni khadimu sihiri, kazi yake kutumikisha uchawi katika miili ya binadamu, njia anazozitumia mchawi ni njia ambazo zimebeba ushirikina, ni njia ambazo zimebeba ukafiri wa wazi wazi. Na miongoni mwa njia hizo, cha kwanza kabisa anachokifanya mchawi, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, huwa anaingia kwenye chumba chenye giza, chumba kisichowashwa taa. Na nyinyi mmewahi kushuhudia, unaweza ukaenda mahala ugeni ukaambiwa kile chumba hakifunguliwagwi. Vipo vyumba kama hivyo, yaani ni chumba maalumu, anaingia mtu maalumu peke yake, huwa hakifunguliwi, na chumba hiko huwa hakiwashwi taa. Sasa hatua ya kwanza anayoitumia mchawi, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, huwa anaingia kwenye chumba chenye giza. Akishafika humo, thumma yuqidu naran, kisha anawasha moto. Wayadau ala nari naw'an min albukhuri, na anaweka kwenye ule moto anaouwasha aina ya mavumba. Tunaposema uvumba ni zile dawa zinazochomwa kisha moshi unafuka. Sasa akishaingia kwenye chumba chake, yadau ala nari, anaweka kwenye moto naw'an min albukhuri, aina fulani za uvumba, hasba almawdhu'i almatlubi, kulingana na lile analotaka kulifanya. Sio kujiwekea tu, inategemea hiyo dawa anayoifukiza nini anachotaka kukufanyia. Idha kana yuridu tafriqa, anapotaka kuleta farqa baina ya mume na mke, basi huwa anaweka uvumba utakaomleta jini ambaye atatumikisha uchawi wa kuleta farka baina ya mume na mke. Kuna aina maalumu ya uvumba kwa ajili ya kuwatenganisha wanandoa. Kwa hiyo ikiwa anataka kutenganisha ndoa za watu, ataweka uvumba maalumu kwa ajili ya kutenganisha ndoa. Au ilqa'ul adawati wal baghdha, kama anataka fulani na fulani wagombane, wachukiane na uzuke uadui baina yao, ataweka uvumba ambao utamleta shaitani wa kijini ambaye atakwenda kwa Salma na Muhammedi, ataingiza chuki pamoja na uadui. Basi pale pale kutazuka chuki na kutazuka uadui na hawatoungana hawa mabwana. Na wakati anaifanya ile kazi huwa kuna maneno anayoyazungumza. Tena maneno yenyewe huwa anasema saha iblis ala qulubihim, apige ukelele ibilisi juu ya nyoyo zao. Sayhat alfiraq walbaghadha waladawa, ukelele wa kufarakana, ukelele wa chuki na ukelele wa uadui. Haya ndiyo maneno anayoyatamka mchawi. Wa mashakala dhalika, na anafanya mambo yanayofanana na hayo. Hizi ndizo njia anazozitumia mchawi pindi anapotaka kukoroga. Kisha akishamaliza kufukiza, thumma yabda usahir fi tilawati azimatihi shirkia, hapo ndipo mchawi anaanza kuzungumza maneno ya kishirikina. Wa hiya talasimu muayyana, nayo ni maneno maalumu, tahtawi ala iqsami ala aljinni bisayidihim, ambayo yamebeba kiapo cha mkubwa wa majini. Huwa ni viapo maalum, wengine wanaita ni matambiko maalum. Akishafanya hivyo, pale pale huwa unahudhuria mzimu wa kichawi Ala hayati kalbi, ukiwa na sura ya mbwa au sura ya nguruwe au sura ya joka kubwa sana, au ayatin hayatin ukhra, au umbile jingine lolote. Alimuradi lazima yule shaitani wa kijini ajifananishe na maumbile ambayo wewe unaweza ukamuona. Fayamuruhu sahiru bima yuridi, pale pale mchawi anamuamrisha yule shaitani wa kijini kile anachokitaka. Sasa ikiwa ataka kukuroga maradhi, atamtuma aingize sumu zitakazozalisha maradhi katika mwili wako. Ikiwa ataka kukoroga nuksi, atamtuma aingize mafundo yatakayozalisha nuksi katika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu uchawi huwa unafuata lile analolitaka mchawi, yaani vile atakavyotaka mchawi ndivyo uchawi unavyokwenda kufanya kazi katika mwili. Sasa siku zote tumekuwa tukieleza, ukijiona wewe unakwenda hospitali unapimwa vipimo vyote, kisha mganga anakuambia hakuna tatizo, na ili hali wewe unajisikia kuumwa, unajihisi kuumwa, basi jua hayo matatizo ulionayo khawariqu lilada, ni matatizo yasiyokuwa ya kawaida, umerogwa. Kwa sababu matatizo ya kibiolojia hospitali huwa yanaonekana. Lakini inawezekana umekwenda hospitali, umepimwa, daktari anakuambia una malaria, au anakuambia una typhoid, au una UTI, au unaumwa kifua, au labda pengine una madonda ya tumbo, au una pressure, au una ugonjwa wa kisukari. Anaanza kukupatia matibabu. Pengine unaweza ukapewa dozi ya kutumia mwezi mmoja hivi, na daktari anakuhakikishia kwamba kwa dozi hii utapona, lakini unatumia dozi yako mwezi mzima, tatizo liko pale pale. Na mwenzako ambaye katumia dawa zile zile anakuambia mimi alhamdulillah, presha yangu imeshuka, kisukari kimerudi katika hali ya kawaida, madonda ya tumbo sihisi tena, nimepona. Mwenzio anakuambia hivyo, lakini wewe ambaye ulitumia dawa zile zile na maradhi yale yale, hali iko pale pale. Jua basi katikati ya maradhi yako kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi ambavyo vimezuia tiba ya kibiolojia kufanya kazi. Sasa unatakiwa utumie njia nyingine. Lakini inawezekana pia tatizo likaonekana na ukapewa dawa ukajisikia afadhali wiki moja, wiki mbili, kisha tatizo likarudi kuwa pale pale. Tunasema huu ni uchawi wenye kujirudia rudia, upo. Na ndio utakuta kuna baadhi ya watu husema malaria sugu, typhoid sugu, UTI sugu, lakini hakuna cha malaria sugu au typhoid sugu au UTI sugu. Katikati yako wewe na maradhi ulionayo kumeingia kitu kinachoitwa khawariqu lilada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu matatizo ya kibiolojia mara nyingi madaktari wamepatia ufumbuzi, ambapo ukipewa tiba yake lazima upone. Nimeanza na utangulizi huu ili kila mmoja ajikague, usije ukakadhania tu kumeza vidonge tatizo liko pale pale, unazidi kujaza sumu katika mwili wako. Lazima utumie njia mbadala, ndio unaweza ukajikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo. Lakini vile vile katika suala hili linalohusu uchawi, unaweza ukarogwa na mkaenda kwa mtaalamu mmoja na tatizo likawa ni la aina moja, lakini mwenzako anafanikiwa, wewe hufanikiwi. Mtaalamu ni mmoja na dawa mlizopewa ni zile zile, mwenzako anafanikiwa lakini wewe hufanikiwi. Kuna nini hapa katikati?
Inawezekana kabisa uchawi uliokusibu wewe sio uchawi uliomsibu mwenzio, isipokuwa matatizo yanafanana. Inawezekana wewe umerogwa na baada ya kurogwa ukafungwa, lakini mwenzako amerogwa na baada ya kurogwa hakufungwa. Sasa dawa mlizopewa ni zile ambazo zinakwenda kurogoloa ule uchawi, haziendi kufungua. Sasa huyu aliorogwa kawaida, huyu atafanikisha mambo yake. Wewe ulierogwa kisha ukafungwa, hautofanikisha mambo yako. Hivi ndivyo mambo yalivyo jamani. Na hizi njia wanazozitumia wachawi kukurogeni, pia kuna uchawi wa kawaida na kuna uchawi usiokuwa wa kawaida. Uchawi wa kawaida kutibika kwake ni rahisi. Uchawi usiokuwa wa kawaida kutibika kwake ni kazi ngumu. Uchawi wa kawaida ni upi? Ni mtu anarogwa, lakini baada ya kuwa amerogwa ule uchawi unaachwa open. Huu ni uchawi wa kawaida bwana. Lakini inawezekana pia unaweza ukarogwa kisha ule uchawi usiachwe open. Uchawi huu sio wa kawaida. Sasa uchawi usiokuwa wa kawaida unatakiwa utumie dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu ni uchawi sugu. Na hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hakika ndugu yangu mimi ana maradhi ya tumbo, tumbo linamkata sana na anahara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali. Huyu bwana haraka sana akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali. Alipompa asali ndiyo kwanza ni kama vile kalichokoza lile tumbo, kuuma kukazidi, kukata kukazidi na kuharisha kukaongezeka. Huyu bwana akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, asqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimeenda kumnywesha asali, lakini ile asali ndiyo kwanza kama vile imemzidishia maumivu na kuhara kumeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe tena asali. Huyu bwana haraka sana akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali. Alipompa asali tumbo likaongezeka tena. Mimi na wewe tungedhani kwamba mganga ametoa sumu, lakini hii haikuwa imani ya masahaba. Masahaba walikuwa wanathika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakubadilisha mganga huyu bwana, haraka sana akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, asqaituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaqan, nimeenda nimempa asali tena kwa mara ya pili, lakini tumbo limeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumbadilishia dawa kama tulivyozoea wengi. Mtu mwingine ukimpa dawa ya kwanza akatumia, ukaja ukampa ile ile, anakwambia shekhe, si hii hii ulinipa. Sasa mara nyingi mimi huwa namuuliza mtu kama huyo, haya nilikupa kama hii, je, umekwisha pona? Ah, sijapona. Sasa unachotaka nini? Sasa tazama mfano huu, sahaba kapewa mara ya kwanza, tumbo limeongezeka. Kapewa mara ya pili, tumbo limeongezeka, anarudi kwa Mtume. Mtume anamwambia asqihi asalan, nenda tena ukamnyweshe asali kwa mara ya tatu. Leo ukipewa dawa mara mbili hiyo hiyo unasema hii bana imeshanichosha mimi. Anaambiwa akamnyweshe asali kwa mara ya tatu. Tena asali ni malighafi maarufu, kila mmoja anajua. Leo ukipewa dawa na mganga unayoijua unasema huyu si mganga huyu, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kwake? Kama ni asali si hata mimi najua bana.
Lakini watu walikuwa na adabu na matibabu. Anaambiwa nenda kampe asali kwa mara ya tatu. Kaenda nyumbani kampa asali, lile tumbo likakata na maumivu yakaondoka. Nini hekima ya Mtume kumwambia mpe mara ya kwanza, mpe mara ya pili, mpe mara ya tatu? Hekima yake ni nini? Maradhi ya huyu bwana yalikuwa sugu, hayawezi kusikia dawa mara moja. Huyu alikuwa anahitajika atumie dawa kwa kurudia rudia. Mara ya kwanza alipopewa dawa, ndiyo kana kwamba ilikuwa inaenda kuchokoza yale maradhi, kupambana nayo, na ndio maana kule kuhara kuliongezeka na maumivu yaliongezeka, kwa sababu ilikuwa inakwenda sasa kama vile kutibua, kupambana nayo. Ni kama vile unavyomtibua nyoka anavyokuwa na hasira, anarusha mate, anagonga kila kitu, kwa sababu anajua mimi ninataka kushambuliwa. Ndivyo yalivyo maradhi. Kwa hiyo alipotumia mara ya pili dawa, ile dawa ilikwenda kuyadhoofisha yale maradhi. Alipotumia kwa mara ya tatu ilikwenda kuyaondosha, kuyateketeza, kuyaangamiza. Dawa sio kama chumvi bwana. Chumvi ndio unaweza ukaiweka kwenye mboga kisha ukakoroga, ukaonja, ukasikia imekolea. Sivyo yalivyo maradhi. Tena hasa hasa maradhi haya ya kishirikina, kwa sababu anayeyatumikisha ni sheitani wa kijini, ni kiumbe aliye hai. Anajua kabisa kwamba fulani kaenda kwa mganga kapewa dawa, sasa na yeye anazidisha mbinu mpya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatibiwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, wengine wanakwenda mpaka mwaka, kwa sababu maradhi ya kishirikina huwa yanatumikishwa na shetani wa kijini, na huyu shetani wa kijini ni kiumbe aliye hai. Yeye anakuona lakini wewe humuoni. Kile unachokifanya yeye anakiona. Kwa hiyo kunahitaji nguvu ya ziada kutumia dawa kwa kurudia rudia. Usikate tamaa bana. Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri wassalati inna Allaha ma'a sabirin. Mnapoomba kutatuliwa shida zenu, mnapoomba msaada, ombeni kwa kufanya subira na kuswali. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu pamoja na wenye kufanya nini? Wenye kufanya subira. Na ndio maana leo kila siku ya Jumamosi tunaitoa hii dawa. Unaweza ukatumia mara ya kwanza ikaenda ndio kwanza kulitibua tatizo. Unatumia mara ya pili inakwenda kulidhoofisha tatizo. Unatumia mara ya tatu inakwenda kuliondosha kabisa tatizo. Na si lazima iwe mara tatu, inaweza ikawa hata mara 100. Si ajabu, inategemea na usugu wa matatizo ulio nayo. Kwa hiyo msidharau hizi dawa mnazopewa siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Tumieni dawa kwa kurudia rudia, na hasa ukizingatia hizi dawa zetu sio kemikali, hazina madhara, ni dawa baridi. Kwa mfano hii dawa nyeusi tunayokupeni hii, kuna mmoja mimi alinijia akaniambia, shekhe, wallahi mimi nilikuwa hoi taabani kitandani, nilikuwa siwezi kutoka. Kilichoninyanyua mimi nililetewa ile dawa nyeusi, nikatia kwenye maji ya baridi tu nikanywa, ikawa ni sababu ya kesho kutoka. Hivi ndivyo dawa zetu zinavyofanya kazi, na wala hakuna makosa katika kutumia dawa. Mtu asije akadhani kutumia dawa ni ushirikina. Maadhali unatakiwa uzingatie vitu viwili tu. Dawa ndani yake hakuna ushirikina, hakuna uharamu. Maana kuna dawa ndani yake kuna uharamu au kuna ushirikina. Dawa za haramu ni kama vile kutumia kilevi, pombe, kutumia najisi mfano damu, ni dawa za haramu hizi. Dawa za kishirikina ni kama vile mganga amekupa dawa kisha anakwambia ondoka usigeuke nyuma, au kule njiani usimsemeshe mtu, au kama ni kuchanjwa lazima achanje zile chale tatu. Kwa nini ziwe tatu zisiwe nne? Ukiona dawa ina masharti kama hayo, basi ni dawa ya kishirikina. Kwa mfano leo mimi ukinijia na kufanyia hijama, natoa damu chafu kwenye mwili wako, siwezi kupanga lazima ziwe chale tatu. Mimi nitachanja nikiona katika lile eneo chale zimeenea, naona imetosha. Natafuta eneo jingine na kuchanja, nikiona zimeenea imetosha. Lakini ukiona lazima ziwe tatu tatu, Au lazima ziwe katika umbile hili la msalaba, jua basi ndani yake kuna nini? Kuna ushirikina. Lakini kutumia dawa ni kitu ambacho jaiz fil Islam, ni jambo ambalo linajuzu katika Uislamu, limetuka kisheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha sema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadhaa daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Dawa. Unachotakiwa kukifanya, hakikisha ile dawa unayoitumia inakwenda kuwafikiana na matatizo ulionayo, na kuligundua hilo ni vigumu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kutumia zile dawa ambazo ni mudhadatu lilhayawi, mfano wa antibiotics zinatibu maradhi mengi. Mfano wa hii dawa tunayoigawa siku ya Jumamosi inatibu maradhi mengi. Sasa katika hayo maradhi mengi haliwezi kukosekana gonjwa lako. Mtume anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nataraji kwa hizi dawa tunazozitoa hizi, wengi wenu zinakwenda kuafikiana na maradhi mulionayo na mtapona biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Sasa nitatoa fursa kila mmoja afungue maji yake na Sheikh Abedi apite aweke hizo dawa hizo kwenye chupa zenu, kisha tuingie katika dua inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.